Huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo, moto umezuka katika jengo la tume ya uchaguzi ya nchi hiyo, na zikiwa zimesalia siku 10 kabla ya kufanyika uchaguzi wa rais, ambapo kampeni zake zimegubikwa na vurugu katika baadhi ya maeneo. Tume ya uchaguzi CENI imethibitisha kutokea kwa moto huo usiku wa kuamkia leo, na uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea, lakini huku ikiwatoa hofu Wakongo juu ya kufanyika kwa uchaguzi. Tupate taarifa zaidi.
Moto huo umezuka baada ya watu kuuawa Jumatano katika mapigano na polisi kando mwa mkutano wa hadhara wa upinzani mashariki mwa Kongo. Mapigano yalizuka katika mji wa Kalemie, mwambao mwa ziwa Tanganyika, ambako mgombea urais wa upinzani Martin Fayulu alikuwa akiendesha kampeni zake. Mkuu wa tume hiyo ya uchaguzi CENI amesema moto huo umezuka majira ya saa 8 usiku wa manane katika ghala ambako vifaa vya uchaguzi vilikuwa vimehifadhiwa. Moshi mzito mweusi umeonekana katika anga la jiji la Kinshasa mapema leo asubuhi. Chanzo cha moto huo hakijajulikana mara moja, lakini kuelekea uchaguzi kumekuwa na wimbi la ghasia.